Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa Kajala ambapo waliweza kufanya birthday party yake akiwa sambamba na familia yake. Kama unavyojua sasa hivi Kajala ndiyo habari ya mjini kutokana na jinsi alivyoipamba siku yake ya kuzaliwa. Siku yake ya kuzaliwa bwana, inasemekana kwamba Kajala amefikisha miaka kadhaa, nasikia ni miaka 40 na kuendelea. Lakini sasa inasemekana kwamba Kajala kwa namna moja ama nyingine siku ya jana alitamani kumuona Harmonize akiweza kufika pale katika usiku ule, lakini cha kushangaza ni kwamba Harmonize ameweza kuigomea shughuli ile kwa sababu ya anazozijua yeye, na inasemekana kwamba kama unavyojua Harmonize sasa hivi yuko single na mambo mengine yanaendelea kama kawaida, lakini tunaona alikuwepo jamaa mmoja na kuja na Mwijaku ambapo inasemekana kwamba ameweza kuwakilisha vema pale katika usiku ule wa Kajala, au sio bwana? Kwa hiyo Kajala usiku ule bwana, inaonekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine aliweza kuumizwa sana, kwa sababu alikuwa anamsubiria mtu, lakini kwa bahati mbaya jambo hilo likawa ni gumu. Ambapo tunaona hata Mwijaku alikuwa anamsifia mwanzo mwisho, na inasemekana kwamba jamaa alikuwa amefuata maokoto yake. Alikuwa amefuata maokoto. Nikisema maokoto namaanisha kabisa kwamba huyu Mwijaku alikuwa ameshapewa pesa kwa ajili ya kuweza kuitrendisha hiyo shughuli. Sasa basi tunaona kuna picha moja ambapo kwa namna moja ama nyingine aliweza kuiposti Kajala na wengi wanasema ametimiza miaka 40, lakini ukiachilia mbali na hivyo tunaona katika hii comment, katika hizi comment katika hii posti, mmoja anasema miaka 40 bado anadanga. Mmoja anasema huyu mama akashaitwa ufahamu liwaru na liwe so kwa mavazi haya. Du, sasa tunapoelekea mwisho wake tusije tukajutia kwa haya mavazi, huku wengine tukishabikia ujinga wa mavazi ya uchi haya yangu macho. Hii picha ya pili anawaza angekuwa Konde Boy pembeni ningefurahi zaidi, ila akiangalia mbele na kutana na makelele ya Mwijaku. Haya, mmoja anasema wengi wanamuita bibi, nilianza kumjua mapema enzi za mabanda ya sinema, wanamuita kabibi huyo, au sio? Haya, mwingine akasema Kajala acha uongo, una miaka 44, mimi mdogo wako ni miaka 42 na tumepishana miaka miwili, na kuwaje wewe una miaka 40? Hongera kwa siku yako ya kuzaliwa, akubariki jeshi sasa ili mwanao aweze kuiga matendo yako. Huyu anasema kwamba yeye anachokijua Kajala ana miaka 44, amemzidi yeye miaka miwili. Haya, sasa mwingine akaja hapa na kusema kwamba mimi ningelikuwa na pesa ningelimpitia Kajala maana. Haya, mkisema tena ni fundi wa ku. Haya bwana. Sasa kukutana na huyu Amina wangu miaka 23, paja limetepeta tepe tepe, utazani bibi kizee. Haya, mwingine akasema kwamba mostly criticize huyu dada, akati mimi naona ni fire. Do you think we'll be this fine in our 40s? Hell no, wamwache bana. She's so fine. Manake wengine wanasema kwamba wanadhani huyu pengine anatafuta kiki, lakini je, unaweza kufikisha miaka 40 ukiwa hivi? Wengi wetu hapana, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Mmoja akasema kwamba hizo nguo sasa mpaka Marioo. Haya, mwaka juzi birthday alifanyiwa na Harmonize, mwaka jana na Rayvanny, na mwaka huu na Marioo. Naona kabisa mwakani itakuwa ni zamu ya Mr. Mwanya, sijajua anamaanisha nani. Maanake tunaona birthday tofauti tofauti tangu mwaka juzi, lakini mwaka huu tunaona ameweza kufanyiwa na Marioo. Anasema ukiwa unaishi maisha unayotaka wewe uzeeki, ila ukiishi maisha unayotaka wao aisee utazeeka haraka. Binadamu wana mauzi sana. Ya, nakubaliana na comment. Mmoja anasema fote kama 14, ile udada zamani alikuwa anajiheshimu sana, ila siku hizi kapatwa na nini au ndo lifestyle imebadilika? Msema bodi ya gari ngangali, injini ya Mjerumani, spia za Mchina. Au sio? Ana kisura cha upole, miaka nenda miaka rudi ya zeeki. Nadhani hicho ni kipande cha Harmonize alichomwimbia Kajala. Kwa hiyo tunaona Kajala show yake inaonekana birthday yake imepoa kidogo baada ya Harmonize kugoma kutokea. Dondosha maoni yako katika video, usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kuweza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.